Info Channel. Subscribe now.
Sana nimesikia kabila la Mkisi nikashangaa. Wakisi ni watu wa Ruvuma, eh?
Yeah. Kweli.
Umekaa Ruvuma?
Sijakaa sana. Na sema sijazaliwa huku, so kuna sehemu sipajui jui yani, nasikia tu sehemu fulani.
Unasikia kama kuna bibi babu.
Yeah, nasikia, yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Eva Wayungi.
Eva Wayungi. Umeimba wimbo wako wa Tanzania. Hebu muonyeshe mtazamaji uwezo wako wa kuimba, maana da mimi nikisema itaonekana labda namjaa sasa.
Niimbe hiyo hiyo?
Eh.
Tanzania my country, the beauty itself says a lot, the jewel seas and the horizons so adorable, a nation full of pride. Yeah.
Unapenda nini nchini Tanzania?
Tanzania ni tofauti, nilipokulia ni tofauti na huko. Kwa yani Tanzania ni nchi nzuri sana. Always home is home.
Umekuwa wapi?
Mimi nimezaliwa Botswana.
Botswana. Kule ndo kuna makirikiri?
Yeah, ndio.
Ushawahi kwenda kwenye show yao wale jamaa?
Nishawahi, ndio.
Mpaka sasa hivi wale jamaa huko wanakimbiza ama wamepotea kama walivyopotea huko?
Wapo. Sema wame change style ya music. Yeah, sasa hivi wana ile ilikuwa ni kama culture. Yeah, sasa hivi wanafanya tu muziki wa kawaida tu.
Okay. Una mpango gani kwenye game?
Kwenye game yani sijakuelewa kidogo.
Kuendelea ama ni nini?
Yeah, mimi nataka niendelee. Sasa sema muziki ni process, unafika sometime unakata tamaa, unaacha. Ila sasa hivi nikasema kwani nisikate tamaa, ni unajua ukikata tamaa ni kama unarudisha nyuma. Kwa I've started, yani I just want to move from one stage to another stage. Yeah.
Kitu gani kilichosababisha ukate tamaa hapo mwanzo?
Chelewa. Ghafla kidogo unaona management naye ikatulia, kama ni vitu haviendi yani. Unakuwa tena una start from scratch yani. Kwa nikasema ngoja niache tu, nitafute kitu kingine. Lakini kakaa nikasema hiki ni kitu changu, kiko within me. Kwa let me start kama mimi, nianzishe kama mimi, nione nitakapofikia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zilisababisha hapo awali ukate tamaa na sasa hivi hautakata tamaa. Umejipanga vipi kuhakikisha kwamba zile changamoto hazikukatishi tamaa?
Okay, nilikuwa na management. Sasa sijajua kwamba yani kwa sababu sio kama kuongea na mimi, aliniambia kuna vitu fulani fulani hivi na hivi na hivi, kwa kidogo tu seize kidogo. Lakini sasa hivi management wangu sasa hivi ni mamangu. Kwa najua obviously mzazi hawezi akakuacha hivi hivi. Yeah.
Unaamini utafanikiwa?
Naamini kabisa.
Watu wanasema mbona unaimba sana Kiingereza? Kwanza hongera, una sauti nzuri, nimemsikia kama kuna Celine Dion fulani, unafanya kitu kikubwa sana, lakini lugha vipi?
Swahili najua kuimba. Sema kwa sababu nimekulia nchi ambayo yani English iko too much, tofauti na huku, lakini it's not like Swahili siwezi kuimba, naweza.
Lakini unaweza ukatumia hiyo hiyo English ukajinufaisha zaidi kimataifa, na umejipangaje kuhakikisha unauza kimataifa zaidi?
Sema kwa Tanzania, naweza nikasema kwamba soko la Tanzania is Swahili. Yani sio kama English haipo. Unaanza na what they want, afu baadaye unakuwa yani wanakuwa naelewa, wanakuelewa, yeah.
Kule Botswana wale wamechukuliaje? Wameshakusikiliza kule ama kule ulificha kipaji chako?
Walikuwa najua, ila sikujionyesha sana kama nina kipaji. Yani ukiniangalia unaweza kuona mtu simple simple. Yani hata nikikaribishwa mwimbaji fulani fulani njoo on stage, ukiniangalia unaona kawaida tu. Lakini mpaka niimbe unaweza ukajua kwamba huyu mtu ana kipaji. Lakini not watu wengi walikuwa wanajua, ni watu wachache tu kwa sababu ni kanisani unajua tena. Yeah,
Hebu tuambie Eva, Botswana muziki wetu wa Bongo Flava huko umetawala kiasi gani ama haujafika?
Ushafika sana tu. There's Yamoto Band, Diamond. Yani nyimbo zinapendwa sana za nje nje. Tanzania yani mpo. Yani mpo worldwide yani.
Kila kona ukipita vichochoroni.
Yes.
Lakini wasanii hawaendi sana kule.
Wasanii
Tanzania kwenda kupiga show.
Wachache sana. Lakini yani Watanzania, wasanii wa Tanzania kwenda kule sio sana, mara moja moja.
Wao muziki wao vipi? Unatawala kama ulivyokuwa muziki wetu huku ama kule wanapiga ngoma za nje sana sana?
Kule hawachagui lugha, muziki wowote. Na mradi tu una kipaji. Yani unaangalia kwamba nchi fulani wanataka nini. Kwa ukiimba wala hawachagui kwamba umeimba Kiingereza umeimba nini. Mradi tu muziki ni mzuri, sauti yako ni nzuri, wamekukubali, unatoboa.
Mwaminishe mtazamaji kwamba wewe ni noma, umejipanga kuhakikisha kwamba wimbo wako wataupata vipi huo wa Tanzania.
Nyimbo yangu ya Tanzania, kwa sababu pia najua kwamba for you kutoka sana utakuwa ufungue Instagram and what social media and it's YouTube. So nina cover nyingi nimezifanya YouTube, sijaziweka kwenye YouTube, yeah. So I'm just looking forward kuzinani ili niweze kujulikana vizuri. Yeah.
Kwa hiyo YouTube utafungua, utaweka wimbo wako.
Nitaweka.
Watu wakisearch wa search wimbo gani?
Wakisearch wakiandika tu Tanzania, kuna cover zingine za kina Angel Benard, za kina yani wasanii wengi wengi na Ruby, yeah.
Kwa hiyo Tanzania alafu Eva.
Yeah.
Tanzania by Eva.
Yeah, Tanzania by Eva.
Wewe unapiga cover vile vile?
Napiga cover ndio.
Wimbo gani unaweza ukapiga cover hapa sasa hivi? Ukatuaga kwa huo wimbo.
Kuna nyimbo ya naweza nikaimba nyimbo ya Angel Benard ya Nikumbushe.
Nikumbushe. Ah, nikumbushe. Nikumbushe mama.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana yaendi, ni ajabu sana maana yeah, just like yeah. Yeah, ni yani nimesahau maneno lakini yeah.
Haina noma. Shukrani sana Eva. Pamoja sana. Ubarikiwe. Poa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.